Hello guys, how are you doing? Welcome back to my channel, guys. Let us subscribe, like and comment to my videos, na mambo yatakuwa sawa kabisa. And so guys, Senior Dave ameishi kuandamwa na maadui, ameishi kuandamwa na wapinzani wake, wale ambao wako YouTube, wengine hawako YouTube. Yaani anaandamwa sana kwa sababu Senior Dave ako na nyota kubwa sana. Senior Dave ako na nyota kubwa. Kile Senior Dave amekibeba rohoni mwake hakiwezi patikana kwa mtu yeyote. Chake ni cha kibinafsi. Hivyo basi, shetani ameishi kumuattack kila wakati. Maadui wameishi kuinuka kila wakati. Akienda kusaidia pale, maadui wanakuja na negativity. Kila ambacho anajaribu kufanya kuonekana kiwe kizuri, maadui nao wanaenda kukibadilisha kionekane kuwa kibaya. Wale maadui ni ma-YouTubers wenzake. Wale maadui ni wale ambao wanaenda kusaidia na baadaye wanamgeuka, wanamsaliti kwa sababu tu ya kile ambacho amebarikiwa na Mungu. Shetani hakuna siku ataandama mlevi. Shetani hakuna siku atakuja kuandama yule ambaye ako disabled. Shetani katika familia zetu anaandama yule ambaye anasaidia, yule ambaye ameshikilia familia, yule ambaye ako na roho ya utu ndani yake, ndiye shetani anaenda kuandama. So, Senior Dave, Senior Dave, itabidi umejitolea dhabihu ikukinge. Itabidi umejitolea dhabihu ikukinge. Sasa hivi ulipoisoniwa, na mimi najua ikiwa ile bomb uliwekewa kwa imebakia 5 minutes kila kitu kilipuke hadi we mwenyewe ulipuke. Ikiwa ilibakia 5 minutes na DCI Fredrick akakuja kukuokoa, hakuna siku hata moja mtu akatakuja kukudhuru ufe. Mungu ndiye atakuita. Mungu aliyekuumba hapa duniani ndiye atakuita siku yako ikifika ya kwenda kule, kurudi kule kumwona. Mwanadamu hakuna siku atatoa uhai wako. Maana kama mwanadamu angekuwa na uwezo wa kutoa uhai, ukiwa umekidnapiwa pale mtoni, ukiwa ndani ya gunia, ndio siku ungekufa. Wakati Bravo alileta bomu kwa ofisi yako, akakuwekea bomu, ndio siku ungekufa. Ndio hii umewekewa sumu, ungekuwa umekufa, maana sumu inakatakata matumbo. Hiyo ndio siku ungekuwa umekufa. Lakini ikiwa bado uko hai, ulihepa ile kifo ya pale kwa maji kwa gunia, ukahepa ya bomu, ndio huyu una survive, una survive hii ya sumu. Hakuna kitu kinaweza kutisha. Hakuna. Hakuna mwanadamu atatoa uhai wako. Utamtumikia Mungu hadi siku yako yenye Mungu atasema, umefanya kazi yangu, njoo. Lakini kwa mwanadamu, hata ukuje kivipi, hakuna siku watakutoa uhai wako. Maana ni Mungu anakuvusha kwa vita vyote. Ni Mungu amekushikilia Senior Dave. Ni Mungu ameshikilia familia yako. Maana vitu mingi sana zimefanyika hadi ndani ya familia yako. Hadi babako akachukuliwa. Hadi wakaleta msichana kwa nyumba yako mwenye ambaye angekuangamiza kirahisi, lakini Mungu alikuwa anafanya kazi yake kwa wakati wake. Leo hii bado uko mzima. Leo hii bado familia yako iko mzima. Mtoto wako ako mzima. Aliwahi pelekwa kwa waganga, lakini bado hawakumpata. Bado mtoto wako ako hai. Familia yako iko sawa. Babako walimkidnap, bado ako. Walichukua shamba yenu Senior Dave, ilirudi na bado iko sasa hivi.
Unafanya ufugaji. Ni nini? Ni nini? Ni nini itafanya ukose kumtumikia Mungu? Ni nini hiyo itafanya uache kazi ya Mungu? Hakuna. Mwanadamu hawezi kuzuia, wewe utazidi kufanya kazi ya Mungu. Na Mungu atakulinda siku zote. Bora ufuate masharti ya Mungu. Ukisikia unafaa utoe dhabihu, toa. Ukisikia inafaa utolee watoto wako, bibi yako dhabihu, wazazi wako dhabihu, toa. Ujikinge kutokana na madhabahu ya waovu, maana hawa watu ni wanatumia zile pesa za wash wash, makaratasi, na wanaenda kwa mizimu, wanatumia wachawi ili kukupata wewe, lakini you are untouchable. And so Senior Dave, quick recovery, quick recovery, quick recovery. Upone, urudi kwa kazi ya Mungu. Mungu amekutumia msaidizi Dr. Baraka, mtaenda naye mbali, mtafika mbali, mtasaidia watu wengi. Hiyo foundation unataka utafungua kwa jina la Yesu. Hakuna kitakacho kuzuia. Maadui wanafurahia wakati unaumia. Maadui wamefurahia wakati umepewa sumu. Wamelala na viatu, wanasherekea, wanataka kuona utakufa saa ngapi, maana ulichokibeba ni kikubwa zaidi. Wao hawana. Wao hawana. Hivyo basi Senior Dave, endelea kumtumikia Mungu. Usiache njia za Mungu. Roho ulio nayo ni wachache wanayo, sio ya wote. Roho ya kusaidia sio ya mimi, sio ya yule mwingine. Ni wewe Mungu amekupa hiyo roho. Maana wengine wako na roho za kishetani, hawezi saidia mtu. Watafurahia ukikufa. Wakisikia umekufa, watachanga maelfu ya pesa wakuletee, lakini hawezi kukusaidia wakati uko na shida. Lakini kwa hayo yote tunamshukuru Mungu, maana mimi najua hata kama umekupoison uko hai na utapona na utaibuka mshindi. Huyo OCPD najua wewe hujaishindwa mission. Mkiungana hata na DCI Fredrick na huyo dokta, huyo OCPD atafutwa kazi. Mimi huwa naamini DCI Fredrick. Naaminia DCI Fredrick. Senior Dave na kuamini Dr. Baraka, kazi zenu ni safi na waamini. Kupitia kwa Mwenyezi Mungu atawapa nguvu na mtafanya kazi yake ipasavyo. Hivyo basi msitetemeshwe na mwanadamu wa dunia mwenye anatumia mizimu. Wanadamu wa dunia wenye wanakidnap watoto wa watu. Wanadamu wa dunia wenye wanategemea sacrifice za watu. Wasiwatishe, maana sisi tuko na Mungu. Vyetu ni vya halali. Hatutumii vya haramu. Hatutumii mizimu. Nini kitatuua? Hakuna. Hadi siku Mungu mwenyewe atasema umefanya kazi yangu imetosha. Bye bye guys, tuombee Senior Dave apate nafuu, arudi kwa kazi yake. Bye bye.